Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Hujambo msikilizaji wa Siha Bora, karibu kwenye kipindi hiki cha Siha Bora ambapo tunazungumzia masuala ya afya kwa kina. Leo tunazungumzia ugonjwa ambao haujatiliwa maanani sana humu nchini licha ya kuathiri sana watu walio katika umri wa kati na kuendelea. Tunazungumzia ugonjwa wa kiharusi au kwa jina maarufu stroke. Wengi hawafahamu chanzo cha ugonjwa huu wala dalili zake. Ndio maana leo niko pamoja na daktari bingwa na pia mwathiriwa wa ugonjwa huu ili kupanua uelewa wetu kuhusu hatari, kinga na namna ya kuhudumia wagonjwa wa kiharusi. Karibu katika kipindi hiki cha Siha Bora, na moja kwa moja tunaanza kwa kuzungumza na daktari. Karibu daktari, unaweza kuanza kwa kutuelezea ugonjwa wa kiharusi ni nini na kuna aina ngapi ya ugonjwa wa kiharusi maarufu kama stroke?
Nashukuru sana kwa nafasi nyingine katika MBCI Radio, na asante sana Bwana Vincent kwa kunikaribisha. Kwa majina ni Daktari Rose John. Daktari Rose John ni tabibu wa lishe bora, na zaidi ya yote profession yangu ni naturopathic practitioner. Naturopathic practitioner ni daktari ambaye anatibu magonjwa kupitia lishe na pia dawa za kiasili, na tunasema ya kwamba tunafundisha zaidi kuliko kupeana dawa. Tunasema knowledge is power. Unapofundisha mgonjwa ataelewa zaidi. Ugonjwa wa kiharusi ama kwa Kiingereza tunasema stroke ni sababu ya nne duniani ambayo inaleta vifo kwa mwanadamu. Na ugonjwa wa kiharusi, tuna aina tatu ya ugonjwa wa kiharusi. Tunye tunaita ischemic stroke or ischemic stroke. Ni kusema ama ugonjwa wa kiharusi ni kusema kwamba damu haifiki kwa ubongo jinsi ambavyo inastahili, kwa sababu katika mshipa wa damu kumekuwa na mgando wa damu ama clot, kwa Kiingereza tunasema clot. Na hii aina ya stroke ambayo tunaita ischemic stroke ndio iko na watu wengi sana. Damu kuganda inatengeneza clot, damu inakosa kufika kwa ubongo, na watu wengi wamepatikana na aina hii ya stroke. Aina ya pili ni hemorrhagic stroke ama ugonjwa wa kiharusi ambao tunaita hemorrhagic, ni kusema ya kwamba damu inavunjika kutoka kwa mishipa ya damu. Unapata ya kwamba mshipa wa damu unapata mwanya ambapo damu inatoka kutoka kwa ule mshipa wa damu, na hiyo pia iko na watu lakini si wengi vile. Ile ya kwanza ya damu kuganda ndio ina watu wengi, ama damu kushikana ndio ina watu wengi. Hii ya pili ya mshipa wa damu kuvunja sio rahisi, na mara nyingi watu ambao wana msukumo wa damu ndio wanapata hii tunasema hemorrhagic clot ama hemorrhagic stroke. Wanapata hiyo kwa sababu damu itakapopiga kwa wingi ama inapokuwa na msukumo ama shinikizo la damu kwa wingi, unapata mshipa unaweza toboka na kuanza kudodoza damu. Na pia ikidodoza damu ama ule mshipa wa damu unaporupture katika ubongo wa mwanadamu, inasababisha pia kuharibu sehemu nyingine ama tissues nyingine za ubongo. Tuna nyingine tunaita transient ischemic stroke ama kiharusi ambayo ubongo tu unaweza tengeneza, mwili unaweza tengeneza tu clot kidogo ama damu igande kidogo, alafu mwili wenyewe uitengeneze ama utoe hiyo clot, ama pia mshipa wa damu upasuke tu kidogo na pia mwili wenyewe utengeneze. Kwa hivyo mara nyingi inachukua masaa. Mtu anaweza sikia vibaya kidogo ama kuchanganyikiwa kidogo, anasikia kana kwamba hako sawa, kumbe kuna leak katika ubongo wake ambao umetoa damu, ama kuna damu kidogo imeganda kwa ubongo na mwili uko na uwezo wa kuirekebisha bila hata matibabu yeyote. So hizo ni aina tatu ambazo tuko nazo za ugonjwa wa kiharusi.
Je, ugonjwa huu daktari unasababishwa na nini? Ni nini chanzo chake?
Asante sana Bwana Vincent. Ugonjwa wa kiharusi unasababishwa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, una mawazo mengi sana katika mwili, maisha yako. Kwa hivyo mwili unatafuta jinsi ya kujizuia, na katika hiyo hali inaweza kujizuia kwa njia isiyo sawa, kwa sababu umeweka pressure mingi sana katika mawazo yako. So msongo wa mawazo unasababisha. Kitu kingine, kutokupata usingizi wa kutosha. Na jambo hili watu huchukulia tu kwa mzaha. Halali anashinda katika social media, anakosa kulala, Na wengine hata hakuna kitu wanafanya, anakaa tu, wanapiga ama wanakuwa na story ambazo haziwasaidii katika maisha, ama story nyingi ambazo hazi add value. Unapata kwamba watu wengi hawalali na wanachukulia jambo hilo la kulala kama tu ni kawaida. Mwishowe utaleta matatizo. Kwa hivyo kinachosababisha ugonjwa wa kiharusi pia ni kutokulala usingizi wa kutosha. Kitu kingine, kutokunywa maji ya kutosha. Tumeona ya kwamba damu huganda, na damu unapoganda, ama hiyo ndio tunaita clot kwa Kiingereza, inaganda kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na uzito wa damu ambaye kwa Kiingereza tunasema viscosity of the blood. Damu ni nzito kama uji. Damu inakuwa nzito kama uji kwa nini? Sababu wewe hukunywi maji ya kutosha. Badala ya kunywa maji unasema nitakunywa chai itasimamia maji. Badala ya kunywa maji nitakunywa soda itasimamia maji. Na hakuna kitu duniani kinaweza simamia maji. Kwa hivyo kutokunywa maji ya kutosha kunasababisha ugonjwa wa kiharusi, mgando wa damu. Kitu kingine, chakula kisichofaa, na tutafafanua tutakapokuwa tukiendelea. Chakula kisichofaa, tunaposema chakula kisichofaa ni kumaanisha kwamba kuna chakula kinachofaa. Kwa hivyo tunapokula vyakula ambavyo havifai vinasababisha ama vinachangia ugonjwa wa kiharusi. Kitu kingine, mishipa ya damu kukakamaa. Kukakamaa ni tunasema kwa lugha ambayo wataelewa, kukauka. Kukakamaa ni kwamba there is no viscosity of the blood vessels, ama mishipa ya damu haijivuti na kujirudisha, kwa sababu damu inapopiga mshipa unastahili kujivuta na kujirudisha. Na kwa sababu wa umri unavyoendelea, especially sisi kama wanawake tunapofika umri wa kutokuona hedhi tena, tunasema menopause, tunashikwa na hiyo shida ya viscosity of the blood, mishipa inakosa kujivuta na kujirudisha pamoja. Hizo tu ni baadhi ya dalili ambazo ama sababishi ambazo zinaleta ugonjwa wa kiharusi.
Daktari, tukiendelea na kipindi chetu cha Siha Bora, kwa wale ambao hawajawahi kushuhudia tukio la stroke, ni dalili zipi mtu akiziona anapaswa kuchukua hatua ya haraka?
Kitu cha kwanza, dalili zinaweza jificha kwa muda mrefu na hautaelewa, lakini anapofika mahali pale pa mwisho sasa ile clot inaweza jigawa mara moja na kushikana, na inaweza kuwa ikijigawa pole pole kwa muda mrefu bila wewe kuelewa. So dalili za ugonjwa wa kiharusi, kitu cha kwanza ni mgonjwa kuchanganyikiwa kwa ghafla. Anachanganyikiwa tu kwa ghafla, atasema maneno ambayo hamuelewi, na anapokuwa akiongea, anapochanganyikiwa anavuta maneno, yani venye anaendelea kuongea anaendelea akivuta maneno, yani speech inapotea, anakosa kuongea kitu ambacho mtaweza kuelewa. So kuchanganyikiwa. Kitu cha pili ni ngazi ya ghafla ama udhaifu wa uso. Uso wake unakaa kana kwamba tunasema nini? Uso wake unakaa kana kwamba unaanguka, tunasema dropping face. Dropping face ni kwamba ile uso wake jinsi alivyokuwa wa kawaida, sasa anakosa kuwa wa kawaida, ya kwamba uso unaonekana kama umeinama, tunasema ganzi ya ghafla ya uso ama uso kuwa na udhaifu. Kitu kingine ni maumivu katika mkono ama mguu. Anaitana ya kwamba siwezi kuinua mguu, siwezi kuinua mkono kwa upande mmoja wa mwili. Inaweza kuwa upande wa kulia ama upande wa kushoto. So unakuta mkono ameshindwa kuinua, mguu ameshindwa kuinua. Hiyo ni dalili ya ugonjwa wa kiharusi. Kitu kingine ni kuchafuka moyo. Unapata kwamba mtu ameanza tu kuchafuka moyo kighafla, hakuwa na shida yote, lakini amechafuka moyo kighafla na ameanza kutapika. Hiyo ni kitu cha kwanza ama kitu cha kuangalia ya kwamba ule mgonjwa asikue ako na dalili ya ugonjwa wa kiharusi. Kitu kingine ni kizunguzungu. Unakuta kwamba atalia kizunguzungu, dakika kidogo ameanza kusikia kuchafuka moyo, dakika kidogo anatapika. So zinafuatana namna hiyo. Dakika zingine unakuta kwamba mguu umeganda, mkono umeganda, dakika zingine amechanganyikiwa, dakika zingine uso wake umeanza kuonekana kana kwamba umefura ama kuanguka. Kitu kingine ni upungufu wa kupumua. Unapata hewa, hapati hewa ya kutosha. Kumbuka pale ni ubongo umeathirika, na ubongo unapokosa oksijeni, ukweli ni kwamba ule mtu hata anaweza anguka. Unapata kwamba ameanguka chini kwa sababu hapati oksijeni ya kutosha ama hewa ya safi ya kutosha katika ubongo wake. So hizo ni baadhi ya dalili ambazo zinaonyeshana kwamba ugonjwa wa kiharusi ama stroke itakupata ama already imeshakupata.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Daktari, nitakuwa nikirejea kwako. Wacha tuzungumze na Mama Eva kutoka kaunti ya Machakos, ambapo anatuelezea kuhusiana na safari yake baada ya kupatikana kuwa na ugonjwa huu. Aligundua kuwa ako na ugonjwa wa kiharusi mwezi wa 3, japo ameweza kupokea matibabu na sasa hivi anaendelea vyema. Anazungumza nasi kuhusiana na ugonjwa huu.
Mimi hiyo upande wa kuparalyze ilinishika mwezi wa 3 tarehe 1, ndio nilishikwa, nilikuwa naumwa na kichwa sana side moja, naumwa na masikio na naumwa na hii macho moja, ndio nilishinda tu, ilikuwa tarehe 30. Tarehe 30 tukivuka mwezi wa 3. Sasa tarehe 1 usiku ndio nilikuwa naumwa na kichwa sana, nasikia joto na najimwagia maji kwa kichwa na haipungui. Lakini nasikia tu naumwa na kichwa, nasikia ni kama kichwa inaongea peke yake. Sasa mimi siku hiyo ndio nilisikia usingizi kitu hapa kama saa 9. Saa 9 ndio nilipata usingizi, nikalala kidogo. Kulala kidogo kuamka, niliamka kama nimefura macho, ni mdomo imevinduka na ulimi imejaa kwa mdomo. Sasa wakati hiyo niliamka sababu na kuanga na diabetes, mi nikafikiria labda sukari ndio imepanda juu. Nikatoka nikaenda kwa jirani mwingine nikamwambia, hai, mimi sijui nimekuwa aje. Jirani akaniambia, hey, umerogwa. Nikamwambia hapana, sifikiri kurogwa. Sasa mi nikaona niende hospitali dawa ya sukari, niende niangaliwe kama sukari ndio imepanda juu. Sikufikiria mambo ya pressure sababu sikukuwa na pressure, nilikuwa tu na diabetes. Mimi nikaenda Amref, nikangojea saa 2 ikafika. Sasa hiyo naumwa na kichwa, nasikia ni kama itambasti. Mimi nikafika hapo nikangojea saa 2 ikafika, wakafungua lab, nikaenda wakanipima sukari, wakaniambia sukari iko normal, iko 6.7. Nikaona hapana, nikarudi kwa nyumba. Sasa sikupima pressure na sikufikiria kupima pressure. Mimi nikateremka nikaenda kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba, kufika kwa nyumba nikasikia kichwa, nasikia ni kama inabazuka, yani ni kama kichwa inaongea peke yake. Nikaona hapana, wacha niende Mbagathi. Ukifika Mbagathi kitu ya kwanza wanatangulianga kupima ni pressure. Nikakuta CHV hapo namjua. Sasa akaniambia kuja, nikaenda nikawa. Sasa hiyo macho imesiti kuvura, imefura, imefunika, haioni. Masikio inauma, kichwa inauma. Mimi wakati nilienda nikapima pressure, akaniangalia, akaniuliza, mama unakuanga na pressure? Nikamwambia mimi sijawahi kuwa na pressure. Akaniambia na umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja peke yangu. Ndio akaonyesha daktari, akaangalia, akarudia tena hii mkono ingine. Akapima, akaambia huyo mama, hebu mpeleke kwa daktari direct. Mimi nilichukuliwa hapo, nikapelekwa kwa daktari. Kufika kwa daktari, daktari akanipima. Akaniuliza umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja peke yangu. Akaniambia mama, usinitanganye, kwa njia umeanguka? Nikamwambia mimi sijaanguka. Akaniambia saa hii unaenda Kenyatta, tafuta namna ya mtu kukupeleka Kenyatta. Mimi kwa simu nilikuwa natafuta namba nifikie mtu, mimi macho yoni na wachana naye. Nikamwambia kwa imani ya Bwana tu nitaenda tu nitafika Kenyatta. Mimi nilitoka hapo kukuja kufika hapo stage nikasikia siwezi panda ngali ya mtu, ni ile choto nilikuwa nasikia. Mimi nikakross nikakuja mpaka Kenyatta. Kufika Kenyatta walitangulia tu kupima pressure. Pia hapo wakakuta bado iko juu. Kuna ile karatasi nilikuwa nimeandikiwa ile dawa nilimeza Mbagathi. Pato nikapewa dawa nyingine nikatumwa lab. Sasa hiyo unajua sasa imesiti kuvula mpaka hata kichwa imefura. Sasa mimi kutumwa lab, kutoka na resort kwa lab nilitumwa kwa x-ray. Sasa kuenda kwa x-ray hapo ndio nikaenda nikakuta watu ni wengi wenye wamevinduka mdomo, wenye wamefura. Sasa hapo ni kama pressure ilirelax kidogo, sababu niliangalia nikaona kumbe si yuko peke yangu, uko wengi, watu ni wengi, wengine ameparalyze yote ni kusukumwa na wheelchair na mimi natembea. Nikaona haina shida. Sasa hapo kuvikwa x-ray kurudisha Mbagathi, nikaenda nikaambiwa ni pressure. Pressure ndio imechangia na ningeshikwa na stroke vile waliniambia. Mimi sikupewa dawa ya stroke, nilianzishiwa tu dawa za pressure na nikaandikiwa mazoezi. Sasa kuandikiwa mazoezi nilikuwa naendelea na hiyo mazoezi Mbagathi, kaona inaendelea tu kurudi pole, nikaambiwa haiwezi kurudi ati kwa leo irudi kesho, itateki muda.
Sasa mimi niliendelea na hizo mazoezi kuanzia ni kama mwezi wa 3 wa 4 hivyo hapo nikawacha, sababu ni pesa na ni pesa mingi na mimi sikukuwa na pesa. Sasa vile nilikuwa naona wananifanyia na njichoma asubuhi, mimi naendelea tu na shughuli zangu. Pressure naona saa inateremka, saa ingine inapanda. Na vile unaona hii macho moja hii ivungikangi inavungika hii moja. Mimi naendelea tu na madawa. Hapo ndio tu ilinishika, lakini naona mdomo imerudi rudi, lakini saidi hii siwezi kula naye. Kiweka kitu kwa mdomo saidi hii inamwakika.
Daktari, tumemsikiliza Mama Eva na kuna kitu ameweza kuzungumzia hapo hivyo. Anasema siku moja alipoamka alihisi mdomo wake umepinduka na ulimi kujazana mdomoni. Hii hali inatokana na nini?
Hiyo pia stroke inaweza changia hiyo hali, ama ugonjwa wa kiharusi inaweza changia hiyo hali. Na pia tuko na issue ya nerve ama mishipa ya damu. Mishipa ya damu inapoathirika utapata ya kwamba inabadilisha mdomo na pia inafanya ulimi ujae ndani ya mwili. Na pia kumbuka pale tumesema ugonjwa wa kiharusi una affect mishipa ya damu. Kwa hivyo inaweza changia na ikuwe mojawapo ya dalili ya kushikwa na ugonjwa wa kiharusi.
Vile vile pia daktari, Mama Eva pia anaeleza kuwa alikuwa na kisukari na alipofika hospitalini alipimwa presha. Je, kuna uhusiano gani kati ya kisukari, shinikizo la damu na hatari ya kupatwa na kiharusi?
Yes, kuna uhusiano kwa ufafanuzi mkubwa sana, kwa sababu ugonjwa wa kiharusi, ugonjwa wa shinikizo la damu na ugonjwa wa kisukari, kuna jambo moja ambalo husababisha sana, tunasema insulin. Insulin ni homoni ambayo inapatikana ndani ya pancreas ama ndani ya nyongo, na pancreas inatoa homoni tunaita insulin ya kusosoanisha chakula ambacho umekula kiweze kuingia ndani ya seli zako na kusosoanisha sukari ambayo iko ndani ya mwili. Na huwa ninafundisha na mara nyingi nasema hivi, sukari nyingi ndani ya damu ni mojawapo inaweza sababisha ugonjwa wa kiharusi. Sukari nyingi ndani ya damu itasababisha ugonjwa wa kupandwa na damu. Sukari mingi ndani ya damu itasababisha ugonjwa wa sukari. Na watu wengi hufikiria udhani ama ya kwamba ukiwa tu na sukari nyingi ndani ya mwili utapata tu ugonjwa wa sukari. La hasha. Kwa sababu unapokuwa na sukari nyingi uko katika hatari ya kutoa homoni nyingi ambaye tunaita insulin. Insulin ni homoni nzuri. Tunaposema shinikizo la damu ni damu kupanda ama ni mtiririko wa damu kutoka kwa moyo hadi sehemu zote za mwili. Na mtiririko ule wa damu katika sehemu ya mwili inapotiririka jinsi inavyostahili, hautakuwa na ugonjwa. Lakini unapokosa kutiririka jinsi inavyostahili, pia unaweza kufa, unaweza shikwa na kifo, kwa sababu mtiririko wa damu unastahili kutiririka kwa jinsi ilivyo sawa. Kwa mfano, tunapoenda hospitali tunapimwa kuangaliwa mtiririko wa damu unatiririka vipi. So uhusiano wa stroke na mtiririko wa damu, mtiririko wa damu unapopiga ama shinikizo la damu linapopiga zaidi kwa hali ya juu, inaweza pasua mshipa wa damu, na ikipasua mshipa wa damu, damu itaganda, na damu ikiganda pale anashikwa na kiharusi. Hivyo ndio zinahusiana.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Msikilizaji, unaendelea kusikiliza kipindi cha Siha Bora ndani ya MBCI Radio. Sasa hivi tunachukua pumziko fupi, lakini muda usiokuwa mrefu nitakuwa nikirejea, ambapo tutaendelea kuzungumza Daktari Rose John anaendelea kutuelezea kuhusiana na ugonjwa wa kiharusi au stroke. Tutakapokuwa tukirejea, tutakuwa tukizungumzia masuala ya lishe na mazoezi, jinsi ambavyo watu pale nyumbani wanapaswa kumshughulikia mgonjwa wa kiharusi, na vile vile pia kuhusiana na masuala ya msongo wa mawazo atakuwa akizungumzia kwa kina.
Get ready for an electrifying spiritual journey back to the cross. Join Munene David and Lucy Githinji for Christian living insights that will ignite your soul
At there is nothing, hata hii situation yenye ninapitia haiwezi ni separate na upendo wa Mungu.
and some good gospel music.
Lord, I come, I confess.
Tune in to Back to the Cross on MBCI Radio every Thursday, 8:30 p.m. to 11 p.m. and Friday, 7:30 p.m. to 9:30 p.m. Don't miss a minute of this electrifying ride every Thursday and Friday. Back to the Cross. Rediscover the ancient paths.
Kila siku, kila saa, MBCI Radio inabadilisha maisha.
Anza Jumapili kwa baraka na ushindi.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha.
Ungana na Faith Mwema ndani ya Baraka Sunday kila Jumapili, ibada ya kuinua moyo, mazungumzo ya kujenga mwili wa Kristo
Spiritual things are not for babes. Spiritual things requires a lot of attention. Spiritual things zinataka watu serious.
How do you renew your faith? Number one, jirefresh na neno la Mungu. Number two, keep on speaking. Number three, keep on praying that direction ambao unaenda.
na muziki wa kuinua nafsi yako.
Mimi nimemsikia mwenye baba akiniambia, mwanangu hata iweje kushinda ni lazima. Jua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru
Kila Jumapili saa 11:30 hadi saa 3 na dakika 15 asubuhi. Baraka Sunday.
ni wako, unanipenda tena sana.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Karibu tena msikilizaji, tumerejea baada ya pumziko fupi. Ni ndani ya kipindi cha Siha Bora tukizungumzia sasa mtindo wa maisha, mtu anayependa kuishi kwa afya bora, ni lishe ipi daktari anapaswa kuzingatia, pia ni mazoezi ya aina gani yanafaa kwa mtu ambaye amewahi kuathirika na stroke.
Kula chakula kina uhai. Wanapokuja kwetu tuna recipe ama tumeandaa ni nini mgonjwa wa stroke anastahili kula, ni nini mgonjwa wa stroke ama anastahili kuzuia, ama mgonjwa wa kiharusi ni nini, ni juice aina gani anastahili kutumia, ni smoothie gani anastahili kutumia, ni salad aina gani anastahili kutumia. Kwa sababu wengine wakisikia juice wanatengeneza juice yoyote na anaweka kwa mwili, ya mboga yoyote na anaweka kwa mwili. Lakini kuna mboga ambayo inasaidia mtu wa kiharusi, mfano wa karoti, nimekupatia mfano wa celery, nimekupatia mfano wa parsley, nimekupatia mfano wa dania ama korianda. Hizo ni vitu za muhimu sana, zina chembe chembe ndani yake ambavyo vinasaidia mwili kunyonya ile clot ama ile mgando wa damu kuondoka kutoka kwa mshipa wa damu. Kitu kizuri ni kuangalia kwamba umeacha kula chakula ambacho hakina uhai, chakula ambacho ni kichafu, ama nitasema junk food, chakula ambacho hakina madini, alafu uanze kula chakula kina uhai. Chakula kina uhai, tuna malenge, tuna viazi vitamu, tuna arrowroot ambaye ni ndoma kwa Kikuyu, tuna matoke ambaye ni mandizi ya kupika, tuna pia sehemu ya nyama, unaweza kula nyama kidogo, si kwa wingi. Na ninasema mara nyingi unapotumia nyama, jaribu kuacha reduce kama unatumia nyama ya nguruwe ama uache nyama ya nguruwe. Tumia nyama ambaye ni ya goat meat ama mbuzi. Kwa nini? Wasayansi wanasema mti wowote ama matawi yoyote inayokuliwa na mbuzi ni dawa. Mbuzi hakuli matawi ovyo ovyo. Kwa hivyo matawi yote ambayo yanakuliwa na mbuzi ni dawa. Kwa hivyo wanatoa advice ya kwamba kule goat meat ama nyama ya mbuzi, na ukule kwa kiwango kidogo, na usile nyama ya mbuzi na chapati, usile nyama ya mbuzi na ugali, hapana. Kula nyama ya mbuzi na mboga. Ule nyama ya mbuzi pamoja na mboga. Kama utakula ugali, kula ugali wa kusiagwa na ukule sehemu ndogo sana ya ugali, ama kiwango kidogo, kipande kidogo sana cha ugali. Kama ni chapati, hakikisha chapati yako umeikanda na malenge. Tunasema value addition. Weka value katika chapati yako, katika ngano yako, na usile kila siku ngano. Ngano unakula mara moja kwa wiki, sio kila siku, kwa sababu pia ngano ina madhara. Na ndio unaona wakati tulikuwa tunalelewa sisi hatukuwa na madhara mingi, kwa sababu chapati tulikuwa tunaiona mara moja kwa muda mrefu, ama ngano mara moja kwa muda mrefu. Ukitumia ngano kwa muda mrefu itakuletea madhara. Kwa hivyo mara moja sio mbaya. Na unapotumia ngano hakikisha umeadd value, umeweka karoti, umeweka kitu tunaita beetroot kwa wingi, na pia umeweka tunaita pumpkin, malenge. Unapokanda ule unga unaufanyia value addition, itaweza kukusaidia. So kitu kingine tunasema don't eat processed food. Processed food ni vyakula ambavyo vimetolewa madini, vikaongezwa uchafu, vikaongezwa kemikali.
Zikaongezwa sukari, zikaongezwa chumvi, zikaongezwa mafuta kwa muda mrefu. Ukikula, kuna mwingine sasa akisikia ninasema, anasema si nimekula. Wacha nikuambie, it destroys the body slowly but sure. Tunasema what you eat today, it will walk and talk tomorrow. Ini unakula leo ndio kitasema ni nini utakuwa kesho. Kwa hivyo useme tu leo hausikii dalili, lakini jua ya kwamba siku zinakuja dalili itaonyesha. Mtu anakunywa pombe kwa muda mrefu akisema nimeishi kunywa pombe. Dalili za pombe zinapoanza kuja anajuta. Mtu anavuta sigara anasema nimevuta sigara miaka 20 sijapata shida. Lakini mwili umetolerate abuse for a long period of time. So wakati utafika ya kwamba mwili utasema nimetosha, hapana, enough is enough, ataanza kupata dalili zote za kuvuta sigara na dalili zote za kunywa pombe na dalili zote za kuvuta hard drugs zitaanza kuonekana. Lakini unapoanza haiwezi onyesha dalili kwa siku moja, kwa siku mbili, ama kwa mwezi, ama kwa mwaka moja, ni miaka kadhaa. Alafu sasa mwili unaanza kukuambia hiki ndio umekuwa ukitengeneza ndani ya mwili wangu. Kwa hivyo kuzuia ni bora kuliko kutibu. Pia nitasema kuhusu matunda, tukule matunda, lakini matunda yanayo sukari nyingi tukule in moderation. Kwa mfano ndizi ambayo imeiva, nanasi, unapokula nanasi na ndizi kwa wingi itakuletea pia, ina fructose ambayo ni sukari, itakuletea insulin resistance ambayo itasababisha high blood pressure, itasababisha kidney problem, itasababisha kitu tunaita ugonjwa wa kiharusi. So matunda pia unapokula, kula in moderation ambayo yana sukari nyingi. Kwa wingi unakula ambaye hayana sukari nyingi, kama papai, kama watermelon ama tikiti maji, kama mparachichi ambaye ni avocado. Tuko pia na strawberry, blueberries, raspberries. Hizo ni vyakula ambavyo ama ni matunda ambayo hayana sukari nyingi. Na pia tuna dragon fruit ambayo siku hizi iko kwa wingi. Machungwa pia ni mazuri, lakini usitumie kwa wingi, especially kama umeambiwa una ugonjwa wa kisukari ama msukumo wa damu ama una ugonjwa wa kiharusi. Tumia in moderation ama kwa kiwango ambacho inastahili. Mboga zote is the best. Mboga zote ni nzuri kabisa, kwa sababu matunda ni acidic. Kumbuka, most of the fruits are acidic, but vegetables are alkaline. Yani mboga inafanya damu yako isiwe na asidi nyingi, ina balance acidic in the system. Lakini Bwana Vincent, tutakwambia hivi ama na msikilizaji wa MBCI Radio, ni kwamba mboga ambayo ni mbichi, sio mboga ambayo imepikwa, mboga ambayo ni mbichi. Pia unaweza kula mboga kwa wingi na ikose kukusaidia, kwa sababu mboga umekula ambayo imekufa. Mimi husema hivi, Mungu aliweka jua iweze kupika mboga ikiwa kwa shamba na iweze kupika matunda yakiwa kwa mti. So hauhitaji kupika tena. So ukiweza kula mboga kwa wingi ikiwa mbichi, usafishe vizuri. Nasema unaposafisha mboga yako, tumia chumvi, tumia bicarbonate of soda ama magadi, tumia kitu tunaita nini, vinegar. Unaposafisha mboga zako na ukamue jinsi ambavyo inastahili. So katakata zile mboga, weka kwa sahani, alafu tengeneza kitu tunaita salad dressing. Salad dressing ni viungo ambavyo umechanganya, unasiaga, inakuwa kama uji, unamwaga juu ya saladi yako ndio uweze kukula ikiwa mbichi. Kwa mfano salad dressing moja, ndimu ni salad dressing, mparachichi ama avocado ni salad dressing, na pia olive oil ni salad dressing. Unaweza changanya hizo vitu vitatu na uweze kumwagilia kwa mboga zako, na hata unaweza weka asali kama hauna ugonjwa wa kisukari, na unaweza weka pia chumvi, ni salad dressing. Na chumvi tunasema tumia Himalayan pink salt, tumia Celtic salt, tumia sea salt. Chumvi ya kawaida punguza kutumia. So wanapokuja, kwa sababu hatutasema maneno yote katika review siku ya leo, wanapokuja katika kliniki zetu Nakuru na Nairobi, ninawasaidia, ninawafundisha zaidi ya kutibu na zaidi ya kupeana madawa. Nasema hivi, I educate more than medicate.
Daktari, awali tulikuwa tumezungumza na Mama Eva. Mama Eva afadhali yeye anaweza kutembea, lakini kuna wengine hawawezi kujishughulikia, hawawezi kabisa. Ni msaada upi wa msingi wanapaswa kupata kutoka kwa familia zao? Hii swali nimeuliza kwa sababu kuna msikilizaji mmoja anauliza kwamba, anasema kwamba mume wake ana stroke upande wa kulia, mguu wake umevimba sana, na anasema kwamba umeandikiwa ultrasound ya kufanyika Jumatatu kwa sababu ya foleni. Kwa sababu hii nimfanyie nini ili maumivu na uvimbe ukaweze kupungua? Daktari, tusaidie kueleza hapo kuhusiana na Ni vipi pale nyumbani mtu anapaswa kumsaidia mgonjwa wa stroke ambaye hawezi kutembea au hawezi kufanya lolote?
Kuna kufinya mwili ambayo tunasema massage. Anaweza saidia yule mgonjwa na kummassage, kumfinya mwili ama kukanda. Unaona? Sasa shida ni kwamba unaweza ambia mtu akande mgonjwa, amkande jinsi ambavyo istahili, kwa sababu hajasomea kukanda. Umeelewa? So ni vizuri sana kutafuta ushauri kwa mtaalamu ambaye anajua kukanda. Akisha kuonesha, kwa sababu ukishampeleka mara kadhaa, pia usimpeleke tu na kukaa. Unapompeleka, tazama daktari anafanyia mgonjwa wako vipi. Pia unaporudi nyumbani unaweza kumfanyia mgonjwa wako vile. So unaweza kanda ule mgonjwa, ama unaweza mfanyia fomentation. Fomentation ni mahali unatumia towel baridi na towel moto. Unaweka maji moto isipindukie, usichome mgonjwa, na pia unaweka maji baridi kabisa ya kutoka katika fridge, maji ambayo ni baridi imetoka kwa barafu. So una towel mbili hapa, moja umeweka kwa moto na moja umeweka kwa baridi. Unafinya ile towel moto, unafinya mahali ambapo unaona upande ambapo umeganda, hata sehemu ya kichwa, na towel ile moto kama dakika 5. Towel ambayo iko kwa maji ya barafu unawekelea dakika 2, moja ama 2. Unajua atastuka. Anapostuka damu inatiririka, kwa hivyo damu ile itaanza kuyeyuka kwa sababu ya ule mstuko. So anaweza fanyiwa kitu tunaita fomentation kwa Kiingereza, ama kuchoma na maji moto na maji baridi. Kitu kingine anaweza fanyia ule mgonjwa kitu tunaita steam bath. Steam bath ni kumweka mahali kuna joto, kumfunika mahali kuna maji moto, alafu anatokwa na jasho. Na pia unapofanya steam bath hakikisha anakunywa maji, kwa sababu atapoteza maji mengi. Kwa hivyo steam bath pia inasaidia ule mgonjwa katika kuweza kusaidia damu kutembea, na pia kusaidia hata damu kutoa uchafu, kwa sababu anapotoa ile jasho, jasho inatoka pia na uchafu. Kwa hivyo steam bath anaweza funikia ule mgonjwa na achunge sana, achunge sana. Anaweza kaa na huyo mgonjwa ndani kwa sababu hajiwezi, watoe jasho pamoja ili akimchunga asiangukie maji moto. So anaweza kufanyia mtoto ule mgonjwa pia kumtembeza, kumsaidia kutembea akitumia fimbo anapomshikilia, kusaidia kwanza kutembea ni kitu kizuri sana. Anaweza saidia ule mgonjwa kutembea mara 2 asubuhi na jioni kwa siku. Mgonjwa asiketi kwa kiti muda mrefu ama kwa mchana mzima, asaidiwe kutembea. Kama anaweza kutembea, asaidiwe kutembea. Kama hawezi, ni kumfanyia hiyo tumesema massage, steam bath, fomentation na pia kumkanda.
Je, daktari, huu ni ugonjwa unaohusiana na ubongo na uhusiano wote kati ya msongo wa mawazo au matatizo ya afya ya akili na hatari ya kupata stroke?
Msongo wa mawazo. Ni vizuri tunasema let it go. Unaona, ni vizuri kuacha kufanya moyo wako kuwa kaburi. Na hata Biblia inasema a merry heart doeth good like medicine, but a stoop heart eateth up like cancer or drieth up the bones. Inakausha mifupa. Moyo ambao unakasirika, moyo ambao umeufanya kuwa kaburi, moyo ambao umefanya kila kitu unashikilia katika moyo wako, hauwezi kuachilia, ambao unakupa msongo wa mawazo. Unamwona mtu na nywele nzuri unakasirika, unamwona mtu na nyumba nzuri unakasirika. Yani wewe hakuna kitu positive katika maisha yako. Unafikiria kuhusu mtoto wangu ambaye habadiliki, mume wangu ambaye habadiliki. Bwana Vincent, kwanza katika marriage, unakuta mwanamke amebeba mume wake very negatively, mwanaume amebeba mke wake very negatively, kwa sababu kuna mtu huwezi badilisha. Kwa hivyo badala ubadilishe ule mtu, wewe ndio utabadilika kuwa mgonjwa kwa sababu umembeba. Kwa hivyo unaposongwa na mawazo ya kikazi, mwingine amesongwa na mawazo ya bosi wake. Saizi watu wamebeba chuki. Unapobeba, kuna mtu atagonjeka ugonjwa wa kiharusi kwa sababu anabeba mambo yasiyofaa katika maisha yake. So tunasema hivi, jaribu kutatua tatizo ambalo linakukuta katika maisha yako. Ikishindikana, wachana nalo, mwachie Mungu. Kama wewe ni wa kuomba, mwachie Mungu, kwa sababu unapofikiria sana mshipa utafura, na pia unaweza toboka ama unaweza pasuka, na pia damu inaweza ganda ikijaribu kukusaidia kuacha kufikiria sana. Na hayo ndio mambo ambayo yanasababisha ugonjwa wa kiharusi. Jambo lingine ambalo linasababisha ugonjwa wa kiharusi, ripoti ya kushtua. Ripoti ya kushtua. Kuna watu hawawezi handle hiyo, they cannot stomach that shock. Hiyo ripoti ya kushtua kwamba mtoto wako ameaga. Na kuna watu hawajui kupeana ripoti. Nitakupa mfano moja. Kuna mgonjwa alikuja kwangu katika ofisi, na walipoenda kwa daktari, daktari alipofanya diagnosis, yule daktari Aliambia ule mgonjwa ya kwamba una saratani ya matiti iko katika kiwango cha pili, stage 2, na una miezi 6 tu ya kuishi. Imagine. So ripoti kama hiyo ni ripoti mbaya sana kwa ule client ama kwa ule mteja aliyetembelea daktari. So ilikuwa ripoti ya kushtua. Damu ilipanda hapo hapo, ama alipatwa na shinikizo la damu hapo hapo, akapatwa na msongo wa mawazo hapo hapo, alafu akapatwa na mild stroke ama akapatwa na shinikizo na ugonjwa wa kiharusi. Ripoti mbaya inasababisha ugonjwa wa kiharusi.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Niko katika mitandao ya social media ambayo niko YouTube channel najiita Dr. Rose John, na pia niko TikTok Dr. Rose John, na pia niko Facebook Adams Natural Health Center, watanipata pale. Na pia ninasema hivi, jambo la mwisho ni kwamba mwanadamu anatengenezwa na kile unakula, na wacha chakula chako kiwe dawa na dawa yako iwe chakula. Na tuna clinic mbili, Nakuru na Nairobi. Siku ya Jumapili na Jumatatu niko sehemu ya Nakuru, na kutoka Jumanne hadi Friday ama Ijumaa niko sehemu ya Nairobi. Kwa hivyo mtu akikuja Jumapili na Jumatatu atanipata Nakuru. Tuesday to Friday napatikana sehemu ya Nairobi. Mtu akitaka kuniona personally Nakuru ni Jumapili na Jumatatu. Personally Nairobi napatikana Jumanne hadi Ijumaa. Kwa hivyo nina namba ya simu, nambari ya simu ni 0723390411, 0723 390 411, 0723 390 411, Dr. Rose John, Naturopathic Practitioner.
Na msikilizaji, kufikia hapo tunafika mwisho katika kipindi cha Siha Bora. Leo tumekuwa tukizungumzia ugonjwa wa stroke au kiharusi katika lugha ya Kiswahili. Tumefahamu mengi kuhusu ugonjwa huu kutoka kwa chanzo, dalili, kinga hadi matibabu. Tunamshukuru sana daktari pamoja na Mama Eva kwa kushiriki nasi leo. Asante sana daktari kwa kuzungumza nasi.
Asante sana, nashukuru sana, mbarikiwe.
Msikilizaji, kufikia hapo nafika mwisho. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vincent Kimutai. Mungu na akubariki.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.